Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu na mtazamaji, napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha kuyachunguza maandiko. Basi kabla tujaendelea, na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa wema wako na ulinzi wako masaa mazuri haya. Tunapoenda kuchunguza neno lako takatifu, tunakusihi na kukuomba Roho wako Mtakatifu akapate kutufundisha na kutusaidia kuyaelewa mapenzi yako. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amina. Katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana 1 na ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yohana anasema, mpenzi, natamani ufanikiwe katika roho yako kama vile katika afya yako. Jambo la kwanza anasema katika afya yako. Rafiki yangu, kama tulivyoona masomo ya nyuma ya kwamba dhambi ya kwanza iliingia kupitia chakula, chakula, chakula. Adamu alidanganywa akala tunda. Ukitoka katikati ya maandiko pia katika kitabu cha Mwanzo kuna kisa cha rafiki yetu Isaka. Alikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Esau na mwingine anaitwa Yakobo. Na ukiangalia vizuri, Esau alidharau ukubwa wake, akaamua kutoa ukubwa wake wa uzaliwa wa kwanza kwa chakula. Chakula, chakula, chakula. Yakobo akachukua uzaliwa wa kwanza kwa haki, kwa chakula. Lakini Yesu amekuja duniani, jaribu lake la kwanza akiwa jangwani ilikuwa ni chakula. Kwa nini chakula? Afya yako inajengwa na kile unachokula. Akili yako inajengwa na kile unachokula. Roho yako pia inafanikiwa na kile unachokula. Ukikosea kula, ukala sana vyakula vibaya, madawa baadaye yatakuja kuwa chakula, yani dawa zitakuja kuwa kama chakula katika mwili wako. Lakini ukila vizuri, chakula kinakuwa kama dawa katika mwili wako. Kwa hiyo Mungu, tunapoelekea wakati wa mwisho, anatamani tuwe na afya njema. Hakuna atakayefanya kazi ya Mungu, atakayemcha Mungu na kumtukuza kama mwili wake utakuwa na afya mbovu. Nataka nikwambie, utamkosea Mungu vibaya sana. Akili yako inajengwa na afya njema pia. Mwili wako unapokuwa na afya njema, hata akili na roho pia vinakuwa vizuri. Katika kitabu hiki cha uponyaji ameandika Ellen White, tanukuu katika kitabu cha Testimony Volume 1 ukurasa 619, anasema matengenezo ya afya kuambatana na ujumbe malaika watatu, kuiweka wazi sheria ya asili na kusisitiza utii kwayo. Hii ndiyo kazi inayoambatana na ujumbe malaika watatu ili kuwatayarisha kwa marejeo yake Bwana. Testimony Volume 3 ukurasa 161. Anaendelea kusema kusudi la matengenezo ya afya, Health Reform, ni kuusafisha ubongo ili kuweza kuipambanua kweli na kuuweka mwili katika hali ifaayo sana kutenda kazi ya Mungu. Anaendelea, yeye Mungu ameazimu kwamba somo hili la matengenezo ya afya litahubiriwa kwa mapana yake na mioyo ya watu itaamshwa kwa kina ili kulichunguza, kwa maana haiwezekani kwa wanaume na wanawake wakiwa chini ya nguvu ya mazoea ya dhambi yaharibuyo afya na kudhoofisha ubongo kuweza kuithamini kweli hii takatifu. Anaendelea, Mungu anawataka wote wanaoiamini kweli kufanya juhudi thabiti Zinazoendelea daima kwa kuweka wenyewe katika hali bora sana ya afya ya mwili wao, kwa kuwa kazi nzito sana ya muhimu iko mbele yetu. Afya ya mwili na roho inatakiwa kwa kazi hii, ni ya muhimu kwa maisha ya kidini yenye afya, kama ulivyo mkono na mguu kwa mwili wa mwanadamu. Rafiki yangu, matengenezo ya afya ni ujumbe malaika yule watatu katika Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kuna jumbe za malaika hao watatu, na yule malaika watatu kabisa anatuongoza tufanye matengenezo ya afya. Tule nini, tunywe nini? Na ndiyo maana Paulo anasema katika maisha yetu tunapaswa tule kwa kumtukuza Mungu, tunywe kwa kumtukuza Mungu, tusile kama vile tumeamua kula tu, tule kitu ambacho kina manufaa kwetu. Na kama tunataka tufanikiwe, lazima tutii masharti ya Mungu. Mungu ameonyesha vyakula gani vyakula, ni kwenye Mambo ya Walawi 11 ameweka wazi. Lakini tunapoelekea mwisho, kuna kanuni pia ametuwekea katika kitabu hichi cha Matukio ya Siku za Mwisho, na ule ukurasa wa 68 anasema watu wa Mungu uthamini afya. Nataka ninukuu baadhi ya vitu. Anasema matengenezo ya afya nilionyeshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule watatu, na umefungamanishwa kwa karibu na ujumbe sana na ujumbe huo, kama vile mkono na kiganja vilivyofungamanishwa na mwili wa mwanadamu. Anaendelea kusema chai, kahawa, tumbaku na pombe lazima vidumishwe kama mazoea ya kuendekeza dhambi. Hatuwezi kuviweka katika kundi moja na nyama, mayai, siagi, jibini na vitu vile viwekwavyo mezani. Hivi havipaswi kuwekwa mbele kana kwamba ndiyo mzigo wa kazi yetu. Vile vya kwanza, yaani chai, kahawa, tumbaku, bia, mvinyo na vinywaji vyote vyenye vileo havipaswi kutumiwa kwa kiasi, bali kuachwa kabisa. Nataka nikwambie rafiki yangu, kabla niendelee mbele, habari ya vinywaji vibaya, shetani anafahamu kabisa wale ambao wanamwamini Mungu wanajua kanuni ya afya. Hivyo basi akaamua kuwatega kutengeneza vinywaji ambavyo ameandika non alcohol, yani havina kinywaji, lakini nataka nikwambie ndani yake kuna madhara ya unywaji wa pombe. Kwa mfano, Malta ni kinywaji kizuri kwa macho na hakina kilevi, lakini unapokunywa zinapoenda kukutana na enzymes za tumboni inatengeneza kilevi. Kuna soda, Coca-Cola, Fanta, Sprite, zote hizo ni vileo, vina caffeine. Kwa hiyo ukivitumia, rafiki yangu, unakuwa ni mnywaji wa pombe, ila wanakudanganya havina kileo. Na ndio maana ukichukua sukari, ukichukua soda moja, wataalamu wanasema ya kwamba ina vijiko 12 vya sukari. Sukari ni hatari kwa afya yako. Sukari unapaswa usitumie kabisa, maana imetengenezwa na kemikali isiyo salama. Sukari nzuri ni asali ama miwa mwenyewe, ukishakamua ukapata sukari ile ni nzuri, lakini iliyopita kiwandani haina afya katika mwili wako, inakuangamiza. Tuko sawa rafiki? Anaendelea kuwa na mwendo wa kiasi wa ukweli hutufundisha kutotumia kabisa vitu vyote vinavyozuru na kutumia kwa busara vile vitiavyo afya. Anasema hewa safi, mwangaza wa jua, kuwa na kiasi, kupumzika, mazoezi, lishe bora, matumizi ya maji, kutumaini katika uwezo wa Mungu. Hizi ni tiba halisi. Anaendelea kusema kwamba kinapunguza nguvu za mwili, Bali hupelekea kudhoofisha nguvu za akili na uadilifu. Kuendekeza tendo lolote lisilo la afya humfanya mtu kushindwa kutofautisha kati ya jema na baya, na hivyo huwa vigumu zaidi kushinda uovu. Anaendelea kusema, rudia chakula cha asili, rudia chakula cha asili. Mungu anajaribu kutuongoza hatua kwa hatua kurudi kwenye mpango wake wa awali, kuwa mtu anapaswa aishi kwa kutumia mazao ya asili ya nchi. Miongoni mwa wale wanaongojea marejeo ya Bwana hatimaye wataachana kabisa na matumizi ya nyama. Nyama itakoma kuwa sehemu ya chakula chao. Tunapaswa kudumisha lengo hili dhahiri na kujitahidi kutenda hatua kwa hatua ili kulifikia. Rafiki yangu, ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 29 hapo, Mungu alitoa chakula kizuri kwa mwanadamu. Ilikuwa ni mboga mboga na matunda ya nchi. Lakini baada ya dhambi, bado Adamu na Eva na watoto wake wengine hawakuwahi kula nyama, maana Mungu hakuruhusu kula nyama. Ila kabla ya kuelekea kwenye gharika, wanadamu walipata uchu wa nyama. Mungu akaamua kuleta gharika, akawaangamiza wanadamu wote, wakabaki watu wanane. Lakini bado waliendelea kutamani ulaji wa nyama, maana walikuwa wanatoa kafara za nyama kama sadaka, kama dhabihu kwa ajili ya dhambi zao. Kwa ile harufu ya nyama ikazidi kuwaletea harufu nzuri fulani kwenye pua zao. Shetani akawajaribu, wakawa wanakula nyama kwa siri. Basi Mungu akaamua kutoa kwa maelekezo maalum, lakini mpango wake wa kula nyama ilikuwa ni kupunguza kimo na urefu wa maisha yetu. Watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka 900, 800, lakini baada ya kula nyama wakapungua kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kwa kula nyama Mungu alifupisha maisha yetu, akafupisha vimo vyetu. Na ndiyo maana leo watu wanakufa miaka 80 sana, 90, 100, amekuwa amechoka, amekongoloka sana. Hivyo Mungu anatamani kuturudisha katika hali ya asili, tule vyakula vya asili, tuachane na ulaji wa nyama. Madaktari wanathibitisha kwamba ulaji wa nyama unapunguza uhodari wa akili. Ulaji wa nyama unaleta kansa kwenye mwili. Ulaji wa nyama unachochea tamaa za ngono. Watu wanakuwa na ngono, wanapenda ngono sana kama wanyama kwa sababu ya kula nyama. Na ndio maana ukiangalia makabila yale ambayo wanakula nyama na damu, kwa mfano Wakuria, samahani kutaja majina, kuna Wamasai na baadhi ya makabila mengine wana asila sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kula nyama. Kwa hiyo Mungu anatamani tufanye matengenezo ya afya, tuache vyakula vibaya, tuachane na nyama kabisa, tule mazao kama njugu, choroko, kunde, jamii ya kunde zote hizo. Tule vyakula kama vya ngano, mchele, mahindi na vitu vya nafaka vyote. Tule matunda ya asili, tule ndizi, nanasi, maembe, machungwa, machenza na vitu kama hivyo. Tutakuwa na afya njema na tutakuwa na akili njema. Tutafanikiwa katika miili yetu, tutafanikiwa katika akili, tutafanikiwa pia katika roho zetu, tutakuwa wazuri. Tufanye matengenezo ya afya. Anaendelea kusema, matengenezo makubwa zaidi yanapaswa kuonekana miongoni mwa watu wanaokiri kutazamia kurudi kwa Kristo upesi. Matengenezo ya afya yanabudi kuyanufaisha watu wetu kwa kiwango ambacho akijapata kufanywa. Wako wale ambao wanapaswa kuwa macho kwa hatari ya ulaji wa nyama, lakini ambao wangali wanakula minofu ya wanyama, na kwa kufanya hivi watayarisha afya yao ya kimwili, kiakili na ya kiroho. Wengi ambao sasa wameongoka nusunusu juu ya suala la ulaji wa nyama wataachana na watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Narudia tena, wengi ambao sasa wameongoka nusunusu juu ya suala la ulaji wa nyama watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Rafiki yangu, Mungu anaposema tufanye kitu fulani, tutii na kukifuata. Mungu anatamani tuishi maisha mazuri. Mungu anatamani tufanikiwe katika maisha mazuri, tufanikiwe katika afya zetu, tufanikiwe katika akili zetu, tufanikiwe katika roho zetu pia. Mungu anatupenda sana, anatujali sana, anatuthamini sana, na anatamani turithi ufalme wake. Anatamani pia tufanikiwe katika ufalme wake. Rafiki yangu, matengenezo ya afya ni ujumbe wa yule malaika watatu. Mimi unayeniona hapa, nina miaka mingi situmii nyama, natumia vitu vya asili na nimefanikiwa kweli. Nina miaka mingi sijakanyaga hospitali kwa ajili ya kutibu maradhi kwenye mwili wangu, maana Mungu amenisaidia kwa kula vyakula vizuri, ninakuwa na afya njema, ninafanikiwa vizuri na ninakuwa na uhodari wa akili pia. Nami nataka nikupendekezee asubuhi ya leo au jioni ya leo au mchana wa leo, sijui kwa muda wako unaoangalia wewe, huenda kwako ni asubuhi, huenda kwako ni mchana, huenda kwako ni jioni, lakini nataka nikwambie, amua leo kufanya kile ambacho Mungu anakitaka. Tutazidi kujifunza matengenezo ya afya, tutazidi kufuatilia, maana ni mambo mapana sana. Hii ni sehemu yetu ya kwanza, bado kuna sehemu nyingine inafuata, namna gani ya kuweza kuishi vizuri, namna gani ya kuweza kutembea vizuri. Kuna watu wengi wanasema ukiacha nyama lazima uchome sindano ya B12, vitamini B12. Nataka nikwambie, Adamu hakula nyama mpaka amekufa na hajawahi kuchoma sindano yoyote inayohusiana kuongeza vitamini B12. Hapana, ameishi vizuri, ametembea vizuri na amekuwa vizuri, na Adamu amekuwa na afya njema. Nami nataka nikwambie, usiogope. Matengenezo ya afya ni kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe, ni kwa ajili ya akili na afya njema. Mungu akusaidie sana unapoamua kufanya matengenezo halisi, unapoamua kutembea katika njia ambayo Mungu ametamani. Mungu anatamani tufanye kile ambacho kitakuwa ni vyema. Malaika watafurahi kule, Mungu atashangilia kama tukiamua kuishi katika maisha mazuri na salama. Basi Mungu akubariki sana. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kwa ujumbe huu tusaidie sana. Gusa mtazamaji wangu, gusa na msikilizaji pia. Kile ambacho tumejifunza kikapate kufanya kazi katika maisha yetu. Tusaidie tufanye maamuzi magumu kwa ajili ya maisha ya milele, ili ya kwamba siku utakapokuja mara ya pili tukapate kulaki mawinguni. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amina.